Na mtazamaji, jioni njema tarehe 16 mwezi Mei 2016 popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii. Niite Manzu. Samahani sana tunaanza kuchelewa kidogo kutokamana na changamoto ambazo hatungeweza kuziepukika, lakini taarifa zinaanza. Chama cha KANU kimejiunga na mrengo wa CORD kuendeleza shinikizo za kuwabandua afisini makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. KANU kikiongozwa na katibu mkuu Nick Salat pamoja na viongozi wa CORD walifurushwa kwa vitoa machozi nje ya afisi kuu za tume hiyo. Maandamano hayo ni ya tatu kufanyika kama anavyoarifu Jeff Kirui.
Ulikuwa mkutano mwingine wa kuwatimua maafisa wa IEBC afisini. Safari hii chama cha KANU kikiungana na CORD na Nick Salat akiwa mjumbe mkuu wa chama cha Jogoo. Lakini kinyume na ilivyokuwa Jumatatu iliyopita, kila upande ulijizatiti vilivyo, baadhi ya waandamanaji wakileta mbwa. Ila wakati huu polisi walikosa subra na wakachukua hatua. Watu wakatafuta salama baada ya tukio hilo, waliojipata mikononi mwa askari wakiishi kusimulia kisa hicho na jinsi alivyokuwa ameagiza Waziri Joseph Nkaissery, magari ya maji yakatuma ujumbe kwa waandamanaji. Baadhi ya wafuasi wa CORD waliozidiwa walifikishwa hospitalini na wakuu wao wakawafuata huko. Wenye maduka katika eneo la makabiliano wanadai wamepata hasara kubwa mno.
And they looted, they took properties, they took money, they damaged better employers.
Hatua ya CORD kuandamana kwa wiki ya tatu mfululizo inaashiria kuwa mzozo kuhusu usimamizi wa uchaguzi mkuu ujao uko mbali kutatuliwa. Maafisa wa polisi walizingira barabara hii ya University Way, baadhi ya waandamanaji na wafuasi wa CORD wakitorokea chuo kikuu cha Nairobi na kulazimisha maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi kulipua vitoza machozi ndani ya chuo kikuu, ikiathiri shughuli ya mitihani ambayo imekuwa ikiendelea kwa wiki moja sasa. Jeff Kirui, KTN Leo.
Hii leo mamlaka ya utoza ushuru nchini KRA yameanzisha msako dhidi ya magari ambayo yaliyopenya humu nchini na hatimaye kufika sokoni bila kulipiwa ushuru kamili. Katika taarifa kwa vyombo vya habari jioni ya leo, kamishna mkuu wa KRA John Njiraini amehakikisha kwamba magari 124 ya kifahari yanatakiwa kuwasilisha ama kuwasilishwa katika klabu ya Railway hapa jijini Nairobi kufikia hapo kesho, la sivyo wenyewe wakamatwe. Lofty Matambo na taarifa zaidi.
Msako ulifanywa kuyakamata magari yaliyoorodheshwa jana na mamlaka ya utoza ushuru nchini KRA. Na hili ni mojawapo ya magari mazito 124 katika orodha ya mamlaka ya ushuru nchini ambayo yamekwepa kulipa ushuru wakati ya kuingizwa humu nchini, na thibitisho kamili ni ukosefu wa kibandiko cha nambari ya usajili hapa na pahali popote ambapo mnunuzi atakitumia punde anaponunua gari hili. Lakini mmiliki wa Unique Check palipokamatwa gari hili alikataa kutuelezea jinsi alivyofanikiwa kufanya ulaghai huu hata baada ya makachero wa KRA kumpa notisi ya kulisalimisha gari lake lililokamatwa. Hadi kwenda mitamboni, jumla ya magari 8 jijini Nairobi yalikuwa yamekamatwa na kupewa notisi ya kusalimishwa katika afisi za KRA hadi ushuru utakapolipwa. Mengine yaliyonaswa na kamera za Wakenya ni gari nambari KCE 370T nambari 62 kwenye orodha na gari nambari KCD 546E nambari 88 kwenye orodha hii. Shughuli ya usajili wa magari ni jukumu la mamlaka ya ushuru KRA na yale ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, lakini hadi sasa hakuna aliyejitokeza kukiri kushirikiana na walaghai kuitia serikali hasara ya mamilioni ya pesa. Kulingana na hesabu za KRA, kila moja ya magari haya makubwa yanakadiriwa kukwepa na kati ya takriban shilingi milioni 3 hadi 4 za ushuru. Si mara moja magari yaliyopitisha miaka 8 kinyume cha sheria za nchi kupenya kwa mlango wa nyuma forodhani Mombasa, kisha baadaye yakaharibiwa. Tayari baadhi ya Wakenya wanadai kuwa huenda hii ni operesheni tu ya kuwafumba macho Wakenya. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, nadhani hivi sasa habari unazo kumhusu James Bond wa Bugoma Na huku akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma baada ya kuanguka kutoka kwenye ndege ambayo ilikuwa imeubeba mwili wa mfanyabiashara Jacob Nyuma mnamo siku ya Ijumaa wiki jana. Saleh Wanjala ama James Bond wa Bungoma amepata kuungwa mkono na wakazi wa kaunti ya Bungoma. Idadi kuu wanaishinikiza serikali kumwachilia huru kwa kile wanachodai kuwa yeye ni shujaa wao. Mwandishi wetu wa magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Hivi ndivyo kioja chake James Bond Saleh Wanjala kilivyoanza. Na baada ya kujipata hospitalini huku akiwa chini ya ulinzi wa polisi, Bond alijua punde atakapopata nafuu, basi hatima yake huenda ikawa korokoroni. Licha ya kutangaza mipango ya kumshtaki Bond kwa kosa la kuhatarisha usalama wa ndege angani, kamishna wa Bungoma Maalim Mohamed vilevile amepasua mbarika nyingine inayomlenga moja kwa moja rubani wa ndege hiyo.
We want to advise pilots to make sure they land in designated areas where we will be able to hold our officers accountable.
Lakini Wakenya tuliowauliza maoni yao juu ya kitendo cha Bond wa Bungoma kudandia ndege bila vifaa vya kujistiri angani walipinga wazo la serikali kumshtaki.
Tungemsaidia kwanza huyu jamaa tuone venye atapona, alafu baadaye yeye ndiye atakuwa anatuandikishia historia ama atakuwa anatueleza bana yale aliyoyapata ni alikuwa ni gani.
If somebody can hold an aeroplane and a chopper like that for that long, and if he can sustain all that place until it comes down in such a safe situation, then he's a hero.
Wengine wao walipendekeza njia mbadala ambapo jamaa huyu anaweza kuwa na manufaa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma na hata ile ya kitaifa.
Tuomba county government wamsaidie, yaani wachukue huyo mtu ili atusaidie kukuza utalii wetu hapa Bungoma.
Huyu anaweza eneza sana kwa sababu most of the time watu watakuwa wanatoka nje wanataka waone yule kijana mwenye alihang kwa ndege alafu akapaa.
Saleh Wanjala ama James Bond wa Bungoma anazidi kupokea matibabu kutokana na majeraha aliyopata baada ya kuruka kutoka kwa ndege. Lakini mdahalo mkali miongoni mwa raia hapa ni je, jamaa huyu atachukuliwa kama shujaa kutokana na tendo hilo ama ni mhalifu anayepaswa kushtakiwa? Robert Wanyonyi, KTN Leo, Bungoma.
Mtazamaji, mwelekezi wangu kutoka Magoro kule Busia naye pia anasema kwamba labda anaweza tumika katika michuano ama michezo ile ya Olimpiki inayokaribia. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kando na taarifa hiyo kutoka kule Bungoma, mtazamaji, napumua kidogo, pata kamusi ya leo. Tarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi tukielekea sehemu za kaskazini mashariki mwa Kenya. Usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno tazamia. Neno hili lamaanisha tarajia au tumai. Mfano katika sentensi, wafanyi biashara wa miavuli wanatazamia faida kubwa kutokana na mauzo ya juu msimu huu wa mvua. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. Tatizo kubwa hususan maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya ni miundo misingi mibovu, hapa nikisisitiza zaidi barabara. Barabara mbovu zimelazimu viwango vya uchumi katika maeneo haya kubaki nyuma, hususan nyakati za mvua. Mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf alisafiri zaidi ya kilomita 1000 kutoka hapa jijini Nairobi hadi katika kaunti ya Mandera ili kutathmini hali ya barabara.
Unaposafiri kwenye barabara ya Nairobi Moyale, utadhani upo dunia tofauti kwa kuwa siku hizi imekuwa raha mstarehe.
Yes, habari zenu?
Salama mkubwa.
Nini nani?
Ni watu wa media.
Lakini unapotumia barabara ya Moyale Mandera, utataka kurudi tena kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Nzuri sana.
Niambie barabara iko vipi na mmekuwa hapa siku ngapi?
Hapa nimelala siku 4 bana. Hapa siku 2, pale mbele siku 2. Haki ya Mungu hapa hii shida yote.
Barabara ni mbaya sana.
Kinachoathirika zaidi ni magari ya uchukuzi. Ni kawaida kwa wasafiri kuchukua muda mrefu huku wakikabiliwa na tishio la wanyama wa pori.
Haya, hakuna network hapa. Kuwasiliana na mtu akiwa mbali ni shida sana.
Hata simba wamelala wakiguruma hapa area hii, mafisi
Na mababu na hapa. Mababu.
na manyani tukaa hiyo.
Na
Hiyo Wajir County ndio mbaya. Unatosha.
magari labda zinakwama ama kama siku ngapi?
Zingine ziko ndani karibu siku 4 5.
Tuambie kuhusu barabara kidogo baba.
Hai, barabara ni mbaya, bande ya Marsabit County mbaya, Wajir mbaya.
Umeingia siku ngapi katikati?
Haya, karibu siku 4 siku 8 bila Land Cruiser kuna gari ingine inapita.
Kinachowakeketa maini zaidi ni ahadi za wanasiasa wanaogombea urais wakati wa kampeni kwamba ajenda kuu ni kutengeneza barabara iwapo wataunga mkono, lakini subira yao ya miongo kadhaa haijazaa matunda. Inawalazimu wasafiri kutumia gari kama hii japo kwa nauli ya juu zaidi. Hata hivyo, madereva wanaoendesha hawana uhakika watachukua siku ngapi barabarani. Kuna madai ya kina mama hasa wajawazito kupoteza maisha katika barabara hii. Wengi wanaokimbizwa hospitali kwa masuala ya dharura hushindwa kufika kutokana na ubovu wa barabara. Barabara ya Garissa Wajir hadi Mandera huenda ndiyo mbaya zaidi nchini Kenya, na licha ya kilio cha wakazi kwa wanasiasa, ombi lao halijapewa uzito. Hamza Yusuf, KTN News, Mandera.
Na hatimaye kampuni ya Sports Pesa kwa ushirikiano na shirika la Extreme Sports wataandaa mafunzo kwa wanafunzi wa kandanda nchini katika ule mpango utakaoendeshwa na makocha kutoka klabu ya Arsenal. Mpango huo utakaowanufaisha wanafunzi wapatao zaidi ya 60 kutoka timu tofauti nchini unatazamiwa kung'oa nanga tarehe 23 mwezi huu wa Mei hadi 28 katika chuo cha mafunzo ya fedha nchini.
Talent has been key, and the aim of this camp, which will be fast for a very long time because we'll be having two a year for the next 5 years. For this time, we decided to include the coaches so that at least we can have some transfer of skills.
Our criteria for this initial selection was very simple, straight to the point. We wanted the youth coaches to get involved. Actually, this is the brief we got from our partners, that we want to start enhancing skills at the youth level, and the best way to do it is to have some kind of a skill transfer training.
Kia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo, lakini upande wa pili kwenye KTN News tutakuwa na mahojiano yetu. Kumbuka kesho kumetangazwa tangazo kwamba kesho kaunti ya Nairobi itaanza ubomozi wa nyumba zipatazo 200, na baadhi yazo kuna nyumba kutoka mtaa wa Hazina hapa South B ambazo zinamilikiwa na NSSF zitakuwa pia kwenye orodha hiyo, na ndio maana hii leo tuko na mgeni wetu kutoka NSSF, na vile vile tutawasiliana na waziri wa mambo ya ujenzi hapa jijini Nairobi, katika kaunti ya Nairobi, ambaye ni Christopher Khaemba. Tutakuwa naye kupitia njia ya simu ili atuarifu mengi zaidi kuhusiana na shughuli hii ya ubomozi na mengine mengi. Kutoka kwangu sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho.